Karibu mpendwa msikilizaji, tusikilize tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 4, Jumatatu. Na leo Mama Kanisa anatuwekea mbele yetu sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Na injili itakayotuongoza kwa kweli ni Mwinjili Luka sura ya kwanza aya 26 hadi ya 38. Kumbe leo tarehe 8 mwezi wa 8, Mama Kanisa anasherehekea sherehe kubwa sana ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Kwa kawaida katika kalenda ya liturujia ya mwaka, sherehe hii huadhimishwa tarehe 25 mwezi wa 3. Kulikoni huu kuadhimisha tarehe 8 mwezi wa 4 na sio tarehe 25 mwezi wa 3? Pengine tunaweza tukawa na maswali mengi. Mpendwa Mkatoliki mwenzangu, usibabaishwe na hilo. Mwaka huu tarehe 25 mwezi wa 3 iliangukia katika Juma Kuu, na katika Juma Kuu hakuna maadhimisho mengine yoyote yanayoruhusiwa ila misa za maziko. Kumbe hiyo ndiyo sababu ya kuadhimisha leo tarehe 8 mwezi wa 4. Kumbe mpendwa msikilizaji, nini shabaha ya kusherehekea sherehe hii au tunasherehekea nini zaidi? Kwa kweli shabaha kubwa ya sherehe hii ni fumbo la umwilisho ambalo litakwenda kukamilika tarehe 25 mwezi wa 12, maadhimisho ya Noeli ama maadhimisho ya kuzaliwa Bwana. Kumbe utagundua kwamba tarehe 25 mwezi wa 3 hadi tarehe 25 mwezi wa 12 ni miezi 9 ambapo tusherehekea kuzaliwa Mwokozi wetu. Fumbo la umwilisho kwetu sisi ni kumsherekea Mungu mnyenyekevu, Mungu anayejishusha, Mungu anayekuja kati yetu na kujishusha na anaendelea kujinyenyekeza hata msalabani. Mpendwa msikilizaji, historia nzima ya imani yetu imeundwa na unyenyekevu na inazungumza unyenyekevu kwetu sisi sote. Tupo kwenye kipindi cha Pasaka ambacho kwa hakika ni mshahara wa unyenyekevu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuseme nini basi kuhusu umwilisho na maisha yetu? Unyenyekevu ni kanuni ya dhahabu, kama wengine wasemavyo, humility is a golden rule. Sisi kama watoto wa Mungu ni lazima kujifunza namna bora ya kujishusha. Hili ni dai kwa kila mfuasi wa Kristo. Wapendwa, kujishusha sio kupoteza hadhi ama cheo chako. Kujishusha sio kutangaza kushindwa. Kujishusha sio kudhihirisha udhaifu wako. Badala yake, kujishusha kwaonesha ukomavu wa fikra na busara alionayo mtu katika mahusiano na watu wengine. Kama tunamsherehekea Mungu mnyenyekevu, kamwe usikubali kupokea sifa za kijinga eti mimi ni mwamba pale kazini siingiliki kirahisi. Pole, huna ukomavu wa fikra. Eti mimi nikifika katika familia yangu mama na watoto wote kimya. Pole, huna busara ya mahusiano katika familia yako. Eti mimi kwa kiburi ndo baba lao. Pole, unafunga milango ya mbingu, lakini pia unafunga hata milango ya mafanikio yako katika maisha yako. Wapendwa, katika sherehe hii ya kupashwa habari kuzaliwa kwa Bwana, Yusufu na Maria wanaonesha unyenyekevu mkubwa sana. Hii iendelee kutukumbusha, kunikumbusha yani mimi na wewe, ya kwamba ili upendo wa Mungu utufikie ni lazima kupita barabara ya unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ni kanuni ya dhahabu. Mungu mnyenyekevu aliyetaka kutembea na watu wake, Mungu mnyenyekevu na mwema sana, Mungu mvumilivu, akujaze kila neema na baraka za Kristo mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.